Profesa, umekuwa ukifuatilia pia nani muhimili wetu wa bunge kwa muda mrefu pia. Naamini utakuwa unawasikiliza pia bunge. Unadhani wabunge wetu pia wanazungumza Kiswahili fasaha?
Hapana, kwa kweli wao wanatia aibu zaidi kabisa. Wao wanatia aibu zaidi kwa sababu wakati mwingine, barabara korofi, maneno ya ajabu sana yanazungumzwa na wabunge. Sasa nafikiri hakuna ule utashi wataka kukijua Kiswahili.
Kwa kuna haja pia na wabunge kuweza
Watu wote kuanzia wanafunzi na nyumbani kwetu tuzungumze Kiswahili fasaha, na alafu tujaribu kukaa na watu ambao ni wanakijua Kiswahili.
kufundishwa hiki Kiswahili.
Kuna mtu ambaye utajua kama huyu anajua Kiswahili, anazungumza vizuri, jaribu kuwa na mlahaka naye ili uzungumze naye uone. Nasoma vitabu vile ambavyo mimi nimekuwa nasoma vitabu vingi vya waandishi stadi, wakina Shaaban Robert, wakina Kaluta Amri Abedi na nani, unajiona kwamba hujui. Lazima ukubali utaka kujua, lazima. Katika surati Yusuf Mwenyezi Mungu anasema kwa kila mwenye kujua kuna anayejua zaidi. Unaona? Kwa uwe na ari ya kutaka kujifundisha. Kama hiyo kitu haipo basi huwezi kufanikiwa.
Okay. Lakini hii nadhani pia ni kosa pia hata kwa viongozi wetu wakuu wa nchi, kimfano rais. Mara kadhaa nimewahi kusikia kimfano watu wakimsifia kimfano hayati Benjamin William Mkapa, walikuwa wanamzungumzia ni mtu ambaye anafahamu Kiingereza vizuri zaidi. Lakini amekuja Mama Samia pia wanamzungumzia pia hivyo ni mtu ambaye anafahamu Kiingereza vizuri. Ni tofauti na watu wengine. Sijawahi kusikia kwamba wakizungumza kwamba rais huyu anafahamu Kiswahili vizuri sana.
Sasa hiyo ndio kasumba na kueleza. Kwa sababu na Mkapa alikichukia Kiswahili. Mimi nafikiri hakukipenda. Mwalimu alikuwa anajua Kiingereza vizuri na alikuwa anazungumza Kiswahili kizuri sana. Na ameandika vitabu kwa Kiswahili. Alitafsiri kitabu kile Macbeth na Julius Caesar. Yeye mwenyewe alikuwa anaandika mashairi kwa Kiswahili. Kwa hiyo hatujapata na Mzee Mwinyi alikuwa anapenda Kiswahili. Alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Kiswahili. Kwa Kikwete alijitahidi kukisukuma Kiswahili kutumika katika nani taasisi za nani.
Sukuma, ndio. Okay.
Kwa ni Mkapa tu ambaye alikuwa kwa kweli ana kasumba.
Ndio.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sisi tutashirikisha zaidi.